Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Naam, leo naomba niguse ambao wapo ndani ya ndoa ama wapo ndani ya mahusiano. E bwana, wananiita Dr. Love au Dr. Planta. E bwana, katika makala yako ya mahusiano na mapenzi, naomba nikupe mbinu hizi hapa za kumfikisha mwanamke kileleni. Mwili wa mwanamke ni tofauti na mwanaume linapokuja saa swala la kujamiana. Mwanaume ni rahisi sana kupata akshi, hasa akiona mwili wa mwanamke akiwa uchi ama hana nguo. Mwanaume anachohitaji ili apate ashki ni kuwaza tu ngono pamoja na kuona mwili wa mwanamke. Hiyo kwake inatosha kumweka tayari kwa kitendo cha kujamiana. Kwa kawaida mwanaume huwa anapata ashki kwenye maeneo yake asili peke yake na sio mwili mzima kama ilivyo kwa mwanamke. Mwanamke yeye ili aweze kupata akshi na awe tayari katika tendo, inatakiwa aandaliwe vya kutosha, kwani mwili wake wote unatakiwa upate ashki na sio sehemu zake za siri pekee kama ilivyo kwa mwanaume. Kuamsha sehemu za siri za mwanaume ni rahisi sana, ni eneo dogo na huchukua muda mfupi sana, chini ya dakika moja tu. Lakini kuamsha mwili wa mwanamke ili uwe tayari katika kufanya ngono ama mapenzi sio rahisi kufanya hicho, inahitaji muda mrefu zaidi ya dakika 5 mpaka saa moja au zaidi, kutegemea na aina ya maandalizi au aina ya mwanamke. Kwa hiyo wanaume wanatakiwa kufahamu tofauti hizi ili kupunguza lawama zipungue katika, sio kuzifuta kabisa. Na naamini ipo siku zitaisha kwa kadri dunia inavyozidi kuwa ndogo, mfano wa kijiji. Hapa nazungumzia mtandao, kama elimu hii ya darasa ambayo nawapa, basi kwamba tutaendelea kulitatua tatizo hili mdogo mdogo mpaka litaisha na kila mtu atakuwa ni mjuzi. Kwa kawaida baadhi ya wanaume huwa na haraka sana, huwa wanapapara sana na sijui huwa wanataka kuwahi nini au wapi. Mwanaume huwa hana subira wakati wa kufanya ngono, anataka afanye haraka haraka amalize kisha ageuke ukutani. Sijui huko ukutani huwa kuna nini. Huu ni ukatili, haukubaliki kabisa katika sheria za mapenzi. Haitakiwi mwanaume amwingilie mwanamke kama mwanamke hajawa tayari kwa tendo. Maandalizi kabla ya ngono ni jambo muhimu sana kuliko ngono yenyewe. Kama maandalizi yakiwa mazuri, utaifurahia ngono, utafurahia mapenzi, utafurahia raha zote na utazipata. Lakini maandalizi yakiwa hafifu, huwezi kufurahia mapenzi hata kidogo. Kuna njia nyingi sana za kumwandaa mwanamke, nitazitaja chache kutokana kwamba sipendi nikuchoshe. Mojawapo ni njia ya mazungumzo. Mwanaume anatakiwa aongee na mpenzi wake kwa lugha nzuri, kwa maneno matamu na yenye mahaba, yenye tashtiti. Utumie muda mwingi kuzungumza naye. Usiwe na haraka ya kuanza kufanya ngono. Mazungumzo yahusu masuala ya uhusiano ikiwemo upendo ama mapenzi. Usizungumzie madeni yako unayodaiwa, usizungumzie matatizo ya familia yako, familia yenu ama ukoo wenu. Baadhi ya wanawake wanaweza kujisikia kujamiana kutokana na mazungumzo peke yake. Lakini pia kuna baadhi ya wanawake wengine ambao huwa hawapendi kufanya ngono. Unapokutana nao kwa mara ya kwanza, wanataka tu mzungumze tu na si zaidi ya hapo. Jambo hili kwa wanaume walio wengi ni gumu sana. Wao wanataka ngono siku hiyo. Siku hiyo hiyo ya kwanza kukutana, basi kwamba mwanaume tayari anakuwa na hamu au anakuwa anatamani kufanya naye ngono. Sisemi kufanya hivyo ni vibaya au vizuri, inategemea mazingira na makubaliano yenu. Njia ya pili ni kumshikashika sehemu mbalimbali za mwili wake. Njia hii inaweza kwenda sambamba na ile ya kwanza. Wakati unamshikashika, usitumie nguvu, mshike kama vile unampapasa. Acha na mambo yote unayoambiwa na rafiki zako kwamba mwanamke ukimshika sehemu fulani ndio anajisikia kufanya ngono. Huu ni utoto, ni ukasuku na ni ulimbukeni pia. Wanawake wote wanatofautiana, Linapokuja swala la kujamiana, mwili wa mwanamke unaweza kufananisha na dunia hii tunayoishi. Una milima na mabonde, una mito na maziwa, una bahari, una mabwawa, una mbuga za wanyama. Kwa kifupi ni kwamba una kila kitu unachokiona hapa duniani. Ni juu ya mwanaume kuwa mvumbuzi wa maeneo mbalimbali utakayotumia kumwandaa mwanamke uliye naye ili awe tayari kufanya ngono nawe ama kufika kileleni kwa urahisi. Wakati mwanaume unaendelea na utafiti huo wa kumwandaa mwanamke, anatakiwa awe macho na atumie milango yake sita ya fahamu. Najua kuwa wazo nimekuambia nimekosea, sijakosea, hapana. Milango ya fahamu ipo sita na sio mitano kama ulivyofundishwa. Nadhani wakubwa tumeelewana. Mwanaume anatakiwa atumie milango yote sita ya fahamu ili kujua ni maeneo gani anapopagusa yanamfanya mwanamke ajisikie vizuri zaidi, yanamfanya asisimke. Pia ni maeneo gani ukiyagusa yanamfanya ajisikie vibaya. Mwanaume anatakiwa apeleke uzingativu wake kwenye kila maeneo yanamfanya mwanamke ajisikie vizuri. Kwa kawaida, maeneo fulani yanaweza yakamfanya mwanamke fulani ajisikie vizuri, lakini maeneo hayo hayo ukimshika mwanamke mwingine anajisikia vibaya au anakereka. Kwa hiyo hapa umejifunza nini? Hautakiwi kukalili eti ya kwamba kila mwanamke unamshika sehemu fulani kama unavyohadisiwa na rafiki zako au unavyosikia kwa watu wengine, utakuja kumkera mwanamke mwingine. Twende moja kwa moja hapo. Kwa kawaida maeneo fulani yanaweza kumfanya mwanamke fulani ajisikie vizuri ama vibaya, lakini maeneo hayo hayo yanamfanya mwanamke mwingine ajisikie vibaya au kumkera. Haitakiwi mwanaume akalili maeneo yanayoleta msisimko mmoja na kuyatumia kwa wanawake mwingine. Hiyo si sawa. Elewa ndugu, si sawa. Kwa hiyo mwanaume anatakiwa aachane na mazoea wakati wa kumwandaa mwanamke, na badala yake anatakiwa awe mvumbuzi kama Dr. Livingstone aliyogundua fuvu la kichwa katika bonde la Olduvai Gorge. Kila siku mwanaume anatakiwa ahakikishe anavumbua maeneo mapya, milima mipya, mito, mbuga, bustani na kila kitu na kadhalika. Nilisema mwili wa mwanamke ni kama dunia, kwa usishangae ninapoongea maneno hayo kwamba tunabana tu baadhi ya ukali wa maneno. Mwanaume hutakiwi atosheke na maeneo aliyoyakagua. Kila siku anatakiwa akague maeneo mapya yanayoleta msisimko kwa mwenza wake. Je, utajuaje kwamba sasa mwanamke yupo tayari kwa tendo? Hapa ndipo watu wengi huwaga wanafeli. Unawezekana ukampatia sawa sehemu yake, lakini kwamba usiitumie vya kujitosheleza au usiitumie ipasavyo. Baadhi ya dalili utakazoziona ni mabadiliko katika upumuaji, sehemu zake za siri, matiti, kijijasho chembamba kwenye ngozi yake. Lakini kwa kuwa wewe ni mvumbuzi, hakikisha unavumbua nyingine nyingine nyingi nyingi na zaidi. Ukweli ni kwamba zipo sehemu nyingi mno, usikariri. Kila mwanamke ana dalili zake. Kuna uwezekano mkubwa utakaotofautiana. Baada ya kuona dalili hizo, ndipo tendo lianze kufanyika. Kufika kileleni. Jambo la kwanza litakalokuwezesha kufika kileleni ni kufuata au kufuta kwenye akili yako yale mambo yako yote hasi uliyoambiwa na jamii kwamba ngono ni mbaya, ngono ni dhambi, ngono ni uchafu. Hapa nadhani mshajua naongelea nini. Hapa naongelea ya kwamba watu wengi huwa wanakalili kwamba siwezi kufanya kitu hiki. Unakuta mwingine, mwanamke mwingine, ndiko ile sehemu ambayo unasema huwezi, ndiko anakolizika. Tusikalili, tusikalili kabisa. Anza kuiona ngono ni tendo takatifu, ni kitu kitakatifu, ni tendo la uumbaji, ni zawadi kutoka kwa Mungu. Jambo la pili ni kutoruhusu akili yako kuingia wakati unafanya ngono. Kama kitanda kinapiga kelele, kiache kipige kelele, na ndo kazi yake. Kama unajisikia kulia wakati unafanya ngono, usijizuie, bali lia na lia ipasavyo. Kama unanyukwa viboko. Ukijisikia kupiga makelele, piga, usijizuie. Kama utajisikia kunyanyua miguu juu na mikono, usijizuie, we nyanyua tu.
Uache mwili ufanye chochote unachotaka kufanya. Usiruhusu akili yako kuingilia kwa namna yoyote katika matendo unayofanya, hasa ukiwa unafanya mapenzi. Usiwe mshiriki na badala yake unatakiwa uwe mtazamaji. Unatakiwa uwe mshuhudiaji wa mwili wako na tendo lote kwa ujumla. Uwe kama mtu anayetazama mpira uwanjani na sio mchezaji. Hapa namaanisha uwe mshabiki wa kweli. Wakati unaendelea na ngono, usiruhusu akili yako ikaanza kuwaza kwamba huyu mpenzi uliye naye ni mzuri au mbaya, anajua mapenzi au hajui, leo nitafaidi au sitafaidi, sijui nitamridhisha, sijui nitaambukizwa ukimwi au magonjwa ya zinaa, sijui atapata mimba, sijui nitapata mimba, sijui kondomu itapasuka, sijui kuwa mtu watanichungulia huko nje, sijui haya maumbile yake makubwa yataniumiza, sijui. Yani akili yako inatakiwa ijiepushe na mawazo ya aina hiyo au kufanya au kufanana na hayo, yani epusha kabisa, tupia kule. Kama akili yako imejaa mawazo ya aina hiyo, ni vigumu sana kufika kileleni. Ukweli ni kwamba kufurahia ngono hata kidogo sana sana, utatoa manii tu, na maanisha utamwaga, na baada ya hapo utajisikia raha ya muda mfupi na hutofika kileleni, na maanisha hutokunwa. Nadhani mmenielewa na nimetumia ujumbe huu wa dakika zaidi ya 12 katika kuelewesha ndugu zangu, katika kuokoa ndugu zangu. Na pia usisite kucomment kama una tatizo lolote, ama kama umeelewa au kama hili swala utalifanyia kazi. Dondosha comment yako hapo chini. One love.